Kwambia hivi, hatujamaliza. Russia inasema Marekani wamepanga njama za kueneza mbu wa maradhi hatari nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Russia imeonya kuwa Wizara ya Ulinzi ya Marekani inafanya njama za kusambaza mbu wa maradhi hatari nchini Ukraine. Shirika la habari la Fars limemnukuu Igor Korobov, mkuu wa kitengo cha ulinzi wa kemikali na biolojia cha Wizara ya Ulinzi ya Russia, akielezea hatari kubwa za maabara ya biolojia ya Marekani katika kona mbalimbali za dunia na kusema kwamba taarifa za siri zinaonyesha kuwa watawala vibaraka wa magharibi huko Kiev wanapanga njama za kutumia mbu wa kusambaza maradhi hatari kama hepatitis B, malaria, Ebola na ukimwi dhidi ya wanajeshi wa Russia nchini Ukraine. Afisa huyo wa ngazi za juu wa jeshi la Russia pia amesema wamegundua kuwa wataalamu wa ngazi za juu wa Marekani wanapanga njama kutumia ndege zisizo na rubani kusambaza mbu wa maradhi hatari katika maeneo yenye wanajeshi wa Russia. Vilevile amesema viongozi vibaraka wa Ukraine wamesababisha mafuriko katika jimbo la Kherson na jinai hiyo inaweza kupelekea kuenea maradhi hatari ya ndege wanaohamahama na kuwatumia ndege hao kueneza maradhi katika maeneo mengine. Amesema Uingereza imetenga paundi bilioni 1.5 kusaidia utafiti wa kibiolojia wa Marekani kwa ajili ya kueneza virusi vya maradhi kama hepatitis B, Ebola na ukimwi. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imekiri kuweko maabara yake kama hayo huko Ukraine, lakini imedai kuwa maabara hayo ya Marekani ni ya masuala ya amani na eti hayana malengo yoyote ya kutengeneza silaha za kemikali na biolojia. Marekani, hatari kwelikweli. Kwingineko ni kwamba familia ya Biden imehusishwa na utakatishaji fedha katika kampuni ya gesi ya Ukraine. Barua pepe zilizofichuliwa na kampuni ya gesi ya Ukraine zinaonyesha kuwa rais wa Marekani Joe Biden na mwanawe walishiriki katika utakatishaji fedha wa kampuni hiyo. Kwa mujibu wa Daily Mail, Hunter Biden, mtoto wa rais wa Marekani Joe Biden, na kampuni ya gesi ya Ukraine wameshiriki kuunda akaunti katika benki ya kigeni ambayo ilifungwa baada ya uchunguzi wa utakatishaji wa fedha chafu. Barua pepe zilizopatikana zinaonyesha kuwa kampuni ya gesi ya Ukraine ya Burisma ilimwajiri mtoto wa rais wa sasa wa Marekani Hunter Biden mwaka 2014 na kuanzisha naye akaunti ya pamoja huko Malta ambayo baadaye ilifungwa kufuatia uchunguzi wa uhalifu wa kifedha. Kulingana na yaliyomo katika ripoti hizo zilizovuja, mmiliki wa kampuni ya Ukraine alituma dola milioni 10 kwa Hunter na baba yake Joe Biden. Mahakama ya Malta imetangaza habari kuhusu muamala wa kutiliwa shaka wa kampuni ya Burisma wauzaji wa mtambo kuzalisha mafuta. Kufichuliwa uhalifu wa kifedha na ufisadi wa kimaadili wa mtoto wa Biden katika wiki za hivi karibuni kumesababisha wimbi la ukosoaji dhidi ya rais wa Marekani. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wakati hayo yakiendelea, Uingereza Jumatano hii inakuwa mwenyeji wa mkutano wa kimataifa wa kukusanya nguvu za kuijenga upya Ukraine iliyoharibiwa kwa vita. Zaidi ya wajumbe 1000 kutoka nchi washirika wakuu wa taasisi za fedha za kimataifa na wawakilishi wa sekta binafsi watautumia mkutano huo kujadili njia za kupata fedha za kusaidia Ukraine kusimama tena. Mkutano huo siku mbili unaofanyika mjini London ni sehemu ya juhudi pana ya kimataifa ya kuipiga jeki Ukraine ambayo imeshuhudia uharibifu usio kifani tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Katika siku ya kwanza, waziri mkuu wa Uingereza Rishi Sunak anatarajiwa kutangaza msaada mkubwa wa kifedha kwa Ukraine, ikiwemo kitita cha dola milioni 306 pamoja na dhamira ya kutanua uwekezaji wake nchini Ukraine. Vile vile Uingereza inataka kuiwekea dhamana Ukraine yenye thamani ya dola bilioni 3 ili taifa hilo lipatiwe mkopo na Benki ya Dunia kutekeleza mipango ya kujijenga tena baada ya uharibifu uliotokana na vita. Uingereza imekuwa miongoni mwa wafadhili wakubwa wa Ukraine tangu Urusi ilipoivamia nchi hiyo mapema mwaka jana. Waziri Mkuu Sunak anatumai mkutano huo utaichochea sekta binafsi katika kuijenga upya Ukraine. Sehemu ya hotuba ya Sunak iliyotolewa na ofisi yake inaonyesha atawarai washiriki wa mkutano huo kuendelea kuiunga mkono Ukraine bila kuchoka kwenye mapigano dhidi ya Urusi. Sehemu ya hotuba ya Sunak iliyotolewa na ofisi yake inaonyesha atawarai washiriki wa mkutano huo kuendelea kuiunga mkono Ukraine bila kuchoka kwenye mapigano dhidi ya Urusi. Baada ya mwaka mzima wa vita nchini Ukraine, Waziri Mkuu Sunak anatumai mkutano huo utaivutia pia sekta binafsi kutumia rasilimali ilizonazo kusaidia ujenzi mpya wa nchi hiyo. Hata hivyo, changamoto kubwa itakuwa ni kuwashawishi wawekezaji juu ya usalama wa mitaji yao nchini Ukraine. Uingereza inapanga kutangaza mwongozo wa kulinda mitaji ya wawekezaji wa sekta binafsi kama njia ya kuongeza imani yao kufanya biashara na Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky amesema mkutano huo utakuwa nafasi ya kutangaza azma ya nchi hiyo ya kusimama tena baada ya vita. Akizungumza kupitia hotuba ya kila siku kwa taifa, Zelensky anasema Ukraine iliyojengwa upya, iliyofanyiwa mageuzi na iliyo imara ni dhamana ya usalama, ni kinga dhidi ya kitisho chochote cha Urusi na ulinzi dhidi ya kutotokea tena kwa ufedhuli wa Urusi. Kwenye mkutano wa London nitawasilisha sehemu ya falsafa yetu ya mageuzi nchini Ukraine. Picha kamili ya hilo itawasilishwa baadaye mwezi huu, ikiwemo humu nchini, amesema Rais Zelensky. Kiongozi huyo atahutubia mkutano huo kwa njia ya video. Inatarajiwa Marekani itautumia mkutano huo kutangaza awamu nyingine ya msaada kwa Ukraine. Kwa upande wa Ujerumani imesema kazi ya kujenga upya Ukraine itakuwa changamoto kubwa, lakini serikali mjini Berlin imejipanga kushiriki juhudi hizo. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema kwa mwaka 2022 pekee Ukraine imepoteza asilimia 29 ya pato lake la ndani na mfumuko wa bei umefikia asilimia 27. Benki ya Dunia inakadiria nchi hiyo inahitaji kiasi cha euro bilioni 400 ili kujijenga tena kwenye kipindi cha muongo mmoja unaokuja. Wakati hayo yakiendelea, huko nchini Urusi nikwambie ni kwamba seneta wa Urusi Alexandra Karelin amekabidhi cheti cha thamani ya rubu milioni 1 sawa na dola 11,840 za Kimarekani kwa mwanajeshi wa Urusi Andrei Kravtsov kwa kuharibu tanki iliyotengenezwa na Ujerumani ya Leopard katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Taarifa yao inasema zawadi ya rubu milioni 1 ilikabidhiwa kwa mtumishi wa Kirusi Andrei Kravtsov kwenye kituo cha kitaifa cha utafiti wa matibabu cha Vishnevsky kwa kuharibu tanki ya Leopard vitani. Zawadi hiyo ilianzishwa na mfuko wa ujasiriamali wa Siberian Care. Kiasi kilicholipwa ni bonus ya ziada kwa fedha ambazo Wizara ya Ulinzi inawagawia wanajeshi kwa kukamata vifaa vya kijeshi vya adui na haibadilishi. Kravtsov alipata jeraha kali katika vita. Licha ya hayo, alionyesha nia yake ya kubaki katika safu ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi baada ya kupata mafunzo ya hali ya juu katika kituo cha Vishnevsky. Kama Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilivyoripoti, zaidi ya wanajeshi 10,000 wa jeshi la Urusi wamepokea malipo tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine kwa kuharibu au kukamata vifaa vya jeshi la adui. Kwingineko, zaidi ya watu 170 waliouawa na wanajeshi wa Kiev wamepatikana kwenye makaburi ya muda kwenye eneo la Jamhuri ya Watu Lugansk wiki iliyopita. Mkuu wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Alexandra Bastrykin amesema katika mahojiano. Anasema vyombo vya uchunguzi vya eneo vinaendelea na juhudi za kuchunguza maeneo ya maziko ya muda pamoja na wataalamu wa kituo cha uchunguzi na ofisi ya mkaguzi mkuu wa madaktari. Katika wiki iliyopita, jumla makaburi 101 yalichunguzwa katika eneo la Lugansk People's Republic. Miili 171 imefanyiwa uchunguzi, wamepatikana 131 kati yao tayari wametambuliwa, alisema. Bastrykin alisema kuwa tawi la Donetsk la kituo cha uchunguzi limeanza kazi yake. Mashambulizi ya Kiukraine yatakuwa magumu kwa vikosi vya serikali ya Kiev na yatajumuisha majeruhi kati ya safu zao. Naibu katibu wa wanahabari wa Pentagon Sabrina Singh amesema. Wanasema tathmini zetu zimekuwa wazi tangu mwanzo. Nadhani unajua, tunajua unapoendelea kuona mapigano ambayo yameendelea kuelekea mashariki yamekuwa zaidi ya vita, aliwaambia waandishi wa habari katika taarifa yake Jumanne. Tunajua hili litakuwa pambano gumu, tunajua hili litachukua muda, na tuna imani kwamba wa Ukraine wana kile wanachohitaji. Tumehesabu hasara, tunajua kutakuwa na hasara kwenye uwanja wa vita. Hiyo ni sehemu ya bahati mbaya ya vita hivi, msemaji huyu aliendelea. Kwa maneno yake, Marekani imeipatia Ukraine mifumo na uwezo ambao wanajeshi wake wanahitaji. Anasema tunajua hili litakuwa pambano gumu, bila shaka Warusi wataenda kuzoea jinsi walivyokuwa tangu mwanzo wa vita, Singh alisema. Hapo awali Urusi ilisema kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakipata hasara kubwa wakati wa makabiliano yao, lakini vyombo vya habari vya kimagharibi havianiki hasara hiyo. Kwingineko, kamati ya uchunguzi ya Urusi inafanya kazi kubaini maafisa wa Ukraine ambao wanahusika na shambulio la bwawa la kituo cha kuzalisha umeme cha Kakhovka HPPP. Mkuu wa kamati ya uchunguzi ya Urusi Alexandra Bastrykin amesema katika mahojiano. Anasema mitihani kadhaa ya kisayansi sasa inafanywa. Wanachama wa vikundi vya wapiganaji vya Ukraine waliohusika na uhalifu huu wanatambuliwa. Kwa maneno yake, wachunguzi na wataalamu wa uchunguzi tayari wamechunguza eneo hilo. Uharibifu huo umeandikwa. Kwa sasa juhudi zinaendelea kutathmini uharibifu uliosababishwa na mafuriko ya maeneo yenye watu wengi yaliyotokea kutokana na kuporomoka kwa bwawa na kuandika matukio hayo makubwa, Bastrykin aliongeza. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.